Sasa yapata kiasi cha miaka 6 imepita toka nikutana na Profesa Taji Ahmed Muhidin, kama mwenyewe watu Mombasa wanavyopenda kumwita. Mimi nimemsikia Profesa Muhidin mara ya kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na aliyemtaja ilikuwa Profesa Harub Othman, yeye akitusomesha Development Studies, na ili somo lilikuwa ni lazima kwa kila mwanafunzi kwa sababu tulikuwa tunajenga ujamaa na wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam bila kujali ni kozi gani anafanya, walitegemewa baadaye watapokuja kuanza kazi kuendesha nchi, kujenga nchi, basi wawe wajamaa kamili na waiendeshe nchi yetu katika misingi ya kijamaa. Sasa leo napita maktaba, kutembea mitaa tu maktaba, naikuta video fupi ya dakika 3 ambayo nilimpiga Profesa Muhidin nyumbani kwake Kikambala, Mombasa, na mtu aliyenipeleka kwake alikuwa Profesa Mohamed Khalili Timami. Khalili Timami tumefahamiana Mombasa, nilikwenda kwenye mkutano na yeye, nikaja kuambiwa kuwa alikuwa na hamu sana ya kukutana na mimi, na alipoambiwa kuwa mimi nitakuja katika ule mkutano akafurahi sana, na sababu yake ni kuwa anasema yeye mwenyewe sasa kaja kuniambia, anasema aliposoma kitabu cha Abdu Sykes kilimuathiri sana, akawa na hamu ya kuniona tukutane uso kwa macho, na Mwenyezi Mungu amejalia, Allah kajalia, Muhammad Khalidi Timami sasa ni rafiki ndugu. Basi ikawa nimekwenda Muhammad Khalid Timami asubuhi kaja hotelini kunichukua kunipeleka kwenye mkutano. Tunaingia, alikuwa hapo Fort Jesus pale, tunaingia, anaambia huyu hapo unamwona Profesa Ahmed Muhidin huyo. Akashusha kioo cha gari akamwita akamsalimia. Basi mimi wala sikutaka kujulishwa, nikamwambia Profesa Muhidin, mimi nimekufahamu miaka mingi na wewe ni mwalimu wangu. Nilikuwa ninafanya kozi Dar es Salaam University ikisomeshwa na Profesa Harub Othman. Ile kozi huwezi kupasi kama mwanafunzi haja kusoma wewe. Basi ndio mwanzo hapo wa kujuana kwetu. Na kwa kweli siku zile chuo kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa chuo hasa wanafunzi maki tukimsoma Ernest Mandel, Walter Rodney, Andrew Gunder Frank, kwa kuwataja mnake wale waandishi wa kijamaa wachache. Hata make Dar es Salaam University kwa kijulikana kama ni shule ya Kimarxist, na wasome pale wanatoka wanategemewa hivyo. Na mwalimu wetu Profesa Harub, mashallah, Mungu amrehemu, mashallah, alikuwa mwalimu hasa, akiingia darasani unapenda kumsikiliza. Nakumbuka siku moja niko London na Ahmed Rajab tunatembea, akanipitisha mahali akaniambia, Muhammad, ngoja nikupeleke mahali nikuoneshe ambako mwalimu wako Harub Othman alipofika London mara ya kwanza aliniambia, bwana wewe, hebu nipeleke nikaona mahali ambako Karl Marx alikuwa anakaa na anaandika vitabu vyake. Basi tukenda, akaniambia, unaona hapo hapo mwalimu wako alikuwa hapo, ndo Karl Marx alikuwa akikaa mchana na kuandika fikra zake, na mwalimu wako Harub Othman mimi nimemfikisha hapo. Basi turudi kwa Profesa Ahmed Muhidin. Wakati nilipomaliza kuandika kitabu cha Abu Sykes, Harub Othman alikwenda kwa Mwalimu Nyerere Kumuuliza kuwa kumweleza kuwa kuna kitabu kimeandikwa na kimebadili historia yako, kimebadili historia ya uhuru wa Tanganyika. Mwalimu, lazima na wewe uandike, watu sasa wajue, kwa sababu mtu akisoma kitabu cha Abdu Sykes na hii historia tuliyokuwa nayo, kwa kweli anakuwa na fikra nyingine, na sidhani kama ni jambo zuri. Mwalimu aliridhika na hoja ya Profesa Harubu, akamwambia Harubu, nitayarishie kamati ya watu, mimi nitakuja nitazungumza na nyinyi, hiyo kamati mtaandika maisha yao. Katika ile kamati, majina nayajua, lakini sidhani kama wenyewe wangependa kutajwa hapa. Katika ile kamati, mmoja wa kamati ile alikuwa ni Profesa Harubu, so Profesa Ahmed Mohidin. Sasa siku nilipopelekwa nyumbani kwake nikamuuliza ili, na hapo ndo akashangaa sana, akanambia, Mohamed, mimi katika watu ambao wamenisomesha kuwa nimenufaika na elimu zao na fikra zao, anasema ni Jaramogi Oginga Odinga, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Seda Sengo, akisema hawa na Ahmed Sekou Toure, asema hawa watu mimi wameniathiri sana katika fikra zangu. Basi akanambia njoo nikuonyeshe kitu. Na katika watu ambao duniani nimewaona wana maktaba zilizosheheni vitabu ni ya Profesa Ahmed Mohidini. Manake nyumba ni kitabu juu ya kitabu mpaka kwenye ceiling, kitabu juu ya kitabu, kitabu juu ya kitabu. Maana umekaa wewe pale, taweka picha hapa mtaona, umezungukwa na vitabu. Tukaenda pa kwenye friji, akafungua friji, akaambia unaona hizo hapo, tazama. Akasema hizo ni tape za mwalimu. Mwalimu aliwaambia Radio ya Tanzania wanipe hotuba zake zote, na hiyo si kwa sababu wanipe kwa sababu ya ile kuwa mimi ni mmoja katika watu ambao walitakiwa kuandika, kusaidia kuandika maisha yake. Hapana, ile kwa mapenzi yake tu kwangu. Akanambia hizo na zile tape za zamani ambazo zinakwenda kwenye zile reel, kwenye tape zile za kwenye reel. Akanambia na mashine yake nayo hapa, bahati mbaya imeharibika, siwezi nikakuchezea hizi tape ukazisikia tena. Akanambia, akasema tape za kwanza zile za katika miaka 54 55, mwalimu utasikia Kiswahili chake kingine, si kama hiki ambacho anasema leo. Basi tukazungumza na nikamuuliza vipi Profesa Ali Mazrui? Akanambia, akasema Profesa Ali Mazrui yeye alikuwa na msimamo mwingine, na sisi ambao tulikuwa ni Marxist scholars tukimwona kama ni bourgeois. Kwa hiyo na ndio maana hata shuleni kwako wewe yeye, na kweli mimi sikupata kumsikia Profesa Mazrui chuo kikuu cha Dar es Salaam akiongelewa kwa kheri. Na nashukuru Mungu kuwa nilikuja kujua na Profesa Mazrui tukiandikiana, na siku tupokutana ndio nikamjua kwa karibu, na yeye alifurahi na mimi nilifurahi. Sasa hii ndio habari kuwa kuna watu manake mwalimu walikuwa wako karibu naye, lakini si watu wengi wenye kujua. Sasa akanambia mimi, akanieleza akasema mimi mwalimu mwenyewe alinipigia simu kuniambia kuwa anataka mimi nisaidie katika kuandika kitabu cha maisha yake. Lakini bahati mbaya kitabu hiki hakikuandikwa na kamati, kikija kuandikwa tena na watu wengine, mnajua Profesa Shivji, Profesa Saida Harub Othman na Dr. Ngwazi Kamata. Sasa ananiambia profesa, anasema mimi nikienda Msasani na akanionyesha picha. Kuna picha yeye na mwalimu wanatoka ndani ya nyumba wanakuwa nje kupiga picha pamoja.
Akanionyesha pili vile picha ambayo alipiga na Mwalimu. Na Profesa Muhidin akawa anasikitika, anasema bahati mbaya kuwa hatukushiriki tena katika kuandika kitabu kile kwa kuwa Mwalimu alifariki kabla ya huu hiki kitabu, hatujakaa naye na akatueleza maisha yake na sisi tukapata kuandika kitabu hiki. Sasa nikamwambia kwa kweli ni jambo la kusikitika, la kusikitisha, kwa sababu hakika Profesa Mwalimu angeandika kitabu, angekuelezeni maisha yake, tungepata kitabu ambacho kusema kinatokana na kauli yake. Basi sasa wakati tunaondoka, tumekaa pale karibu siku nzima nazungumza na yeye. Wakati tunaondoka akanipitisha kwenye chumba, akasema Juma Mwapachu kila akija hapa Mombasa lazima aje hapa nyumbani kutulia, na chumba chake ni hicho hapo, huwa analala hapo. Tazama. Akaniambia, Mohamed, kama siku yoyote unataka kuja hapa labda kufanya PhD, basi chumba chako kitakuwa hicho. Na ndio nilipojua kuwa mkewe yeye Darozi Mwapachu na Profesa Muhidin ni ndugu, na ndio hii ikaleta ukaribu zaidi baina yake yeye na Juma Mwapachu. Sasa nikueleze ni yale niliyoona kwa Profesa Muhidin. Si kama tu palikuwa na vitabu tu, yeye vile vile ni mpenzi wa muziki wa jazz. Hiyo ndio limeshangaza. Nimetizama pale nakuta CD za Abdalla Ibrahim, zamani akiitwa Dollar Brand, na amekufa kaya kiasi kama cha miezi miwili iliyopita. Naona CD za Hugh Masekela, naona CD za John Coltrane, namwona Wes Montgomery, Jimmy Smith, na nimekutajia wachache. Nikamwambia profesa, kumbe you into this kind of music? Akasema ah. Nikamwambia kuwa na mimi katika ujana wangu si tu kuwa nilikuwa napenda kusikiza jazz, nilikuwa vile vile naweza nikapiga gita na nikajaribu kidogo kumkopi Wes Montgomery, ingawa ilikuwa gita lake lilikuwa gumu kidogo. Basi tukawa tumekaa pale sasa, tumeshuka chini sasa, akaniambia ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Akanifungulia kontena, kontena zima limejaa vitabu namna hii. Nadhani kwa siku nataka nizungumze watu ambao mimi nimejuana nao na nikakuta ni watu ambao wana maktaba ambayo sijapata kuona popote. Nasikitika tu kuwa sijapata nafasi ya kuiona maktaba ya Mwalimu Nyerere. Maktaba ya Abdulatif Abdallah nimeiona London na nimeiona Hamburg, imesheheni vitabu, utachoka. Haya, nimeona hii ya Ahmed Muhidin na vile vile nimeona maktaba ya Walter Bgoya. Hawa watu wana vitabu si kawaida, si kawaida hata kidogo. Na kwa kweli naweza kusema vitabu vinajenga bongo za watu, na hawa watu wote ukizungumza nao utastarehe na roho yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.